Simba Sports the underdog. Plateau the big team. Big team. Plateau the big team. Simba Sports the underdog. We win 2 goals.
Yes.
Yeah.
Tomorrow from Nigeria, Simba and the underdog, two goal to out Simba Sports Club.
We win 2 goals. 2-0. Simba out.
This is Nigeria. My friend, the big team.
Simba out. Simba out.
Two, tatu.
Simba out. Simba out.
Yeah.
We would like to appreciate God for Journey Mercy from Nigeria to Tanzania. We are here to play our second tie of the Champions League against Simba FC of Tanzania here tomorrow. So I think we are well prepared for the match, and by the special grace of God, we give out the best that we can come tomorrow. Play against Panthers, definitely we give our best. By tomorrow, we'll psych ourselves and make sure we give the best that we can come tomorrow. Thank you very much.
Sisi tunaitwa Young African na tumepambania nchi nyingi sana kuhakikisha zinakuwa huru kipindi kile cha ukoloni. Kwa hiyo tunafahamu Simba ni wapinzani wetu na wanacheza na Plateau, umeelewa eh? Kwenye ngazi ya vilabu kila mtu ana nafasi ya kushangilia kile kitu ambacho yeye anakipenda. Kwa hiyo sisi tumeona kwa sasa hivi tuwasupport hao kwa sababu kuna vitu vingi tuna share falsafa zao, namna mpira wao, lakini vivyo tuna share rangi za vilabu hivi, umeelewa eh? Kwa hiyo lakini kingine kabisa kilichotutibua ni zile kauli zao za kibaguzi ambazo zitaka kupelekea mgogoro fulani. Tunawapongeza sana TFF kwa kuweza kuingilia kati. Kwa hiyo kauli zile zimetuchefua, tukaona basi kama ni wao wanaamua kumwaga ugali, basi sisi tunamwaga mboga na limeza lenyewe tunalibidulia mbali.
Tunamwaga mboga. Tunabutua. Tunabutua.
Pale kwa nini tumekuja kuwapokea? Jambo la kwanza, kumbuka ndege wanaofanana rangi wanaruka pamoja. Yaani ndege wanaofanana rangi wanaruka pamoja. Sisi na Plateau ni marafiki kwanza kuanzia rangi. Rangi ya kijani na njano ni rangi ya upendo ambapo majini hayakubali. Majini yanaingia kwenye rangi nyekundu.
Nyekundu.
Kesho siku ya ibada, siku za ibada nadhani kwa Kristu na Wasabato, nadhani wengi wanaingia kwenye ibada.
Wa Sabato.
Siku za ibada, siku takatifu zinapokewa na rangi ya njano na kijani. Ndio maana hata kwa waganga kuna rangi nyekundu. Sehemu yenye amani inakuwa na kijani na njano. Na hii nchi ni nchi ya amani na upendo ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambapo tunahitaji kwamba amani na amani kwa kuwa inahubiriwa amani, na tunataka kwamba kudhihirisha ile Young African, ndio maana tunawasupport Afrika wenzetu.